Haya, kuku wako anatoa kinyesi cha rangi ya brown, basi hii ndio dawa nzuri sana, the best. Watu ambao wametumia hii dawa watakuwa mashahidi na mta drop comment zenu hapo ili wengine waweze kuprove na kujua kwamba hizi dawa kweli ni dawa makini sana. Kuku wako anatoa kinyesi cha brown kama nilichoonyesha mimi juzi. Hii hapa ndo Amprolin, dawa nzuri sana kwa coccidiosis. Hii hapa Amprolium, dawa nzuri sana kwa coccidiosis. Hizi dawa zote hizi ni sawa, tunazifanya kazi sawa. So ukiona kuku wako anatoa kinyesi cha kuharisha cha rangi ya brown, basi hizi ndio dawa za kuanza nazo. Ikishindwa hii dawa, ndo utahamia kwenye Agracox, utahamia kwenye dawa zile nyingine ambazo tumekuwa tukizungumzia hapa, Tylodox, utahamia kwenye Trisul, utahamia kwenye Atrisul, kama ambavyo tumekuwa tukiongea mara nyingi, sawa. Mimi nawapenda sana na ndio maana nawaletea vitu vizuri. I'm sorry kuna kaupepo fulani hivi hapa. So kifua kidogo kinasumbua. So hizi dawa zitakusaidieni sana. Na kasupa kuku ketu kale pale kwa mbali. Na wakati naondoka kwangu na kuja Dar es Salaam niliwaonyesha kile kinyesi. Niliwaonyesha kinyesi cha kuku wangu. Sasa hizi ndo naenda kukabiliana nao kabisa. Sina hata mchezo nao. Naenda kukabiliana nao. Kwa hiyo ukipata karatasi ya rangi hii hapa, Amprolin ni sawa tu. Ukipata karatasi hii hapa, Amprolium ni sawa tu. Hizi dawa zote ni zinatoka Holland. Na ukisoma pale pembeni chini pale unaona hapa pameandikwa nini? Holland. Sawa. Haya, na hii nayo ukisoma hapa chini hapa napo pameandikwa nini? Holland. Ngoja niweke hapa hivi afu ione. Unaona hii hapa imeandikwa nayo nini? Holland. Kwa hiyo hizi dawa ndugu zanguni ni nzuri sana na zinasaidia sana. Usikubali kuku wako kufa katika umri ambao umeshavuka danger zone. Usikubali kabisa. Pambana upambanavyo kuhakikisha unamuokoa kuku wako. Pambana upambanavyo kuhakikisha kuku wako unamfikisha sokoni na anakulipa. Anakulipa kulingana na vile wewe umemgharamia, anakulipa kulingana na vile wewe umemtunza, anakulipa kulingana na wewe vile uchumi ulioutumia kuhakikisha kuku wako anafika mahali hapa. Coccidiosis ni ugonjwa hatari sana, kama tu typhoid. Wakianza tu kuharisha harisha hivi, usiposhughulika nao wanadondoka mmoja baada ya mwingine, wanadondoka mmoja kila siku. Utaingia bandani unakuta watano, unakuta saba, unakuta watatu hivyo. Lakini sasa ukiwa serious ukapambana nao, my friend, utakuja kunishukuru hapa mahali, sawa? Coccidiosis, kinyesi cha brown, ugonjwa ukikomaa sana wanatoa kinyesi cha rangi ya damu. Pale sasa ndo unatafuta hizo Astrisul, unatafuta Trisul, unatafuta Agracox, unatafuta Anticox, unatafuta Capcox. Hizo zote zinaweza zikakusaidia endapo kinyesi cha huyo kuku ni cha rangi nyekundu au kama kuna elementi za damdamu kwenye kinyesi chako. Lakini kama wanapata kinyesi cha rangi ya ugolo, rangi ya udongo, wengine wanasema rangi ya brown, hii hapa inafaa kabisa kuwatibu na watakuwa salama kabisa. Usikubali kupoteza kuku wako katika umri ambao umeshamgharamia na umemtoa kwenye danger zone, afu anakuja hapo mkubwa na miezi miwili mitatu anakufa tu. Don't agree with that. Don't. Usikubali kabisa. So huu ni mwarobaini, nimeona nishare na wewe na wewe pia ikusaidie, sawa? Love you so much my people. Unaweza ukaitumia kumtibu kuku wako minyoo. Na tusichukulie poa ugonjwa wa minyoo. Tunashauriwa hata sisi binadamu kunywa kila baada ya miezi mitatu vidonge vya minyoo. Vidonge vya minyoo usipokunywa unaweza ukawa unakula wewe kama kiwavi, ushibi, unakula ovyo ovyo. Kumbe wageni washakaribia hapo. So ni muhimu sana pia kufuata ushauri wa madaktari sisi kama binadamu. So na kuku vile vile anaweza akawa anakula sana lakini hapati uzito. Na nimeshakutana na watu wanalalamika, madam, mbona mimi kuku wangu nawalisha chakula kizuri sana na ninachanganya kama wewe unavyochanganya, lakini kuku wangu hawagain kabisa uzito. Changamoto ndo hiyo. Au kuku wako watakuwa wametembelewa na minyoo. Kwa hiyo wanapokula hicho chakula, chakula kile hakiwasaidii wao, minyoo ndo wanafakamia, na baadaye minyoo ikija kutoka unakuta minyoo imestawi vizuri sana, na hilo linakuwa ni changamoto kwa kuku wako. So ni vizuri ukajipanga, tumia dawa nzuri, tumia dawa kutoka kampuni nzuri. Na hapa chini ukiangalia unaona pameandikwa nini?
Holland. Unaona eh? Hizi dawa bwana nzuri sana. Kwetu huko sasa hivi hazifiki dawa za Holland na zinanipa shida sana, na ndio maana imenilazimu kuzifuata hadi huku wapi? Dar es Salaam. So mimi nawapenda sana na nyinyi pia fanyeni hivyo ili ziweze kuwasaidia mfanikiwe sana. Haya, kuku wako anatoa kinyesi cha rangi ya brown, basi hii ndio dawa nzuri sana, the best. Watu ambao wametumia hii dawa watakuwa mashahidi na mta drop comment zenu hapo ili wengine waweze kuprove na kujua kwamba hizi dawa kweli ni dawa makini sana. Kuku wako anatoa kinyesi cha brown kama nilichoonyesha mimi juzi. Hii hapa ndo Amprolin, dawa nzuri sana kwa coccidiosis. Hii hapa Amprolium, dawa nzuri sana kwa coccidiosis. Hizi dawa zote hizi ni sawa, tunazifanya kazi sawa. So ukiona kuku wako anatoa kinyesi cha kuharisha cha rangi ya brown, basi hizi ndio dawa za kuanza nazo. Ikishindwa hii dawa, ndo utahamia kwenye Agracox, utahamia kwenye dawa zile nyingine ambazo tumekuwa tukizungumzia hapa, Tylodox, utahamia kwenye Trisul, utahamia kwenye Atrisul, kama ambavyo tumekuwa tukiongea mara nyingi, sawa. Mimi nawapenda sana na ndio maana nawaletea vitu vizuri. I'm sorry kuna kaupepo fulani hivi hapa. So kifua kidogo kinasumbua. So hizi dawa zitakusaidieni sana. Na kasupa kuku ketu kale pale kwa mbali. Na wakati naondoka kwangu na kuja Dar es Salaam niliwaonyesha kile kinyesi. Niliwaonyesha kinyesi cha kuku wangu. Sasa saa hizi ndo naenda kukabiliana nao kabisa. Sina hata mchezo nao. Naenda kukabiliana nao. Kwa hiyo ukipata karatasi ya rangi hii hapa, Amprolin ni sawa tu. Ukipata karatasi hii hapa, Amprolium ni sawa tu. Hizi dawa zote ni zinatoka Holland. Na ukisoma pale pembeni chini pale, unaona hapa pameandikwa nini? Holland. Sawa. Haya, na hii nayo ukisoma hapa chini hapa
Kupaka rangi tulipaka jana, sio leo tena.
hapa napo pameandikwa nini? Holland. Ngoja niweke hapa hivi afu ione.
Eh, maana tukuoga nao wapi?
Unaona hii hapa imeandikwa nayo nini? Holland. Kwa hiyo hizi dawa ndugu zanguni ni nzuri sana na zinasaidia sana. Usikubali kuku wako kufa katika umri ambao umeshavuka danger zone. Usikubali kabisa. Pambana upambanavyo kuhakikisha unamuokoa kuku wako. Pambana upambanavyo kuhakikisha kuku wako unamfikisha sokoni na anakulipa. Anakulipa kulingana na vile wewe umemgharamia, anakulipa kulingana na vile wewe umemtunza, anakulipa kulingana na wewe vile uchumi ulioutumia kuhakikisha kuku wako anafika mahali hapa. Coccidiosis ni ugonjwa hatari sana, kama tu typhoid. Wakianza tu kuharisha harisha hivi, usiposhughulika nao wanadondoka mmoja baada ya mwingine, wanadondoka mmoja. Kila siku utaingia bandani unakuta watano, unakuta saba, unakuta watatu hivyo. Lakini sasa ukiwa serious ukapambana nao, my friend, utakuja kunishukuru hapa mahali, sawa? Coccidiosis, kinyesi cha brown, ugonjwa ukikomaa sana wanatoa kinyesi cha rangi ya damu. Pale sasa ndo unatafuta hizo Astrisul, unatafuta Trisul, unatafuta Agracox, unatafuta Anticox, unatafuta Capecox. Hizo zote zinaweza zikakusaidia endapo kinyesi cha huyo kuku ni cha rangi nyekundu au kama kuna elementi za damdamu kwenye kinyesi chako. Lakini kama wanapata kinyesi cha rangi ya ugolo, rangi ya udongo, wengine wanasema rangi ya brown, hii hapa inafaa kabisa kuwatibu na watakuwa salama kabisa. Usikubali kupoteza kuku wako katika umri ambao umeshamgharamia na umemtoa kwenye danger zone, afu anakuja hapo mkubwa na miezi miwili mitatu anakufa tu. Don't agree with that. Don't. Usikubali kabisa. So huu ni mwarobaini, nimeona nishare na wewe na wewe pia ikusaidie, sawa? Love you so much my people.